Karibuni katika kipindi cha leo cha Uchumi na Biashara ambacho kimsingi kinajijenga katika kipindi kilichopita. Kipindi kilikuwa murwa na tuliombwa tuendeleze mjadala, lakini tunaendeleza kwa namna nyingine, na tutazungumzia suluhu katika changamoto zilizoko katika kilimo. Changamoto zilizoko katika kilimo, sasa suluhu zake ni nini, kwa maana ya umuhimu wa kilimo katika uchumi. Na tuna mgeni wetu yule yule Lucas, jitambulishe kwa faida ya yule ambaye hakukuona kwenye kipindi kilichopita.
Naam, ndio. Asante sana. Naitwa Lucas Malembo, mkurugenzi wa taasisi ya Malembo Farm. Sisi tunalima, tunajishughulisha na kulima na kufuga, lakini ni washauri wa kilimo, namna ya kufanya kilimo kibiashara kwenye mnyororo mzima wa thamani.
Oho. Ndio. Na watu wengi hatuwezi kuamini kwamba ni mkulima. Wewe sio typical mkulima ambaye tumemuona.
Naam, kwa mwonekano.
Jitetee.
Najitetea tafasiri ya mkulima wa Afrika na Tanzania, anapaswa aonekane mchafu mchafu, nguo zimechanika, nywele achani ama nyoi.
Nguo zimechanika.
Hapana, hiyo ni tafasiri mfu, na ndio maana tunaiondoa sisi Malembo Farm. Tumekuwa pia na hashtag inasema kilimo ni ajira, mkulima smart, na hii inachagizwa na vitu vingi.
Samahani, ukiwa hapo hapo inanikumbusha kitu. Tulikuwa na kwenye mkutano wakati fulani na mzee Rais Kikwete.
Ndio, ndio, ndio,
Mheshimiwa bahati mbaya amefariki hayati Mheshimiwa Mzee Shamte.
ndio.
Mzee Shamte kwenye akajitambulisha kama mkulima, unajua alikuwa anafanya court nini saiso hapo Tanga na nini. Na kwenye kujitambulisha kwake akasema ni mara chache sana mkulima anapata nafasi ya kukaa kwenye mkutano na Mheshimiwa Rais. Wote tukacheka kwa sababu kama unafahamu marehemu Mzee Shamte, really ukimwona huwezi kuona kama ni mkulima.
Ndio. Yes.
Kumbe akatuletea ile tafsiri ambayo tumezungumza kwamba kilimo ni kitu kikubwa sana. Hata yule anashika jembe na kulima, mwisho wa siku kuna mkuu wa mkoa fulani, sijui mkuu wa wilaya anazungumza kwamba lima jioni, vaa tai yako, ringa.
Ndio.
Mimi nimewahi kwenda Songea kule, sio Songea, Sumbawanga kusema kweli.
Ndio.
Napenda sana kutembelea masoko.
Ndio.
Nikakuta watu wanauza kuku, majogoo na nini. Kusema kweli, nafikiri mtanielewa. Mimi nikaona kama ndiye ningekuwa mkulima, wao ndio labda wafugaji. Vizuri, suti, tai na nini. Mimi nilikuwa nimetoka field huko, nimevaa ki field. Kwa hiyo nataka nikutetee pia kwamba pamoja na muonekano huu ni mkulima na ndivyo mkulima anapaswa kuonekana.
Mara kadhaa Prof, nimekuwa nikitoka shamba na nakuja studio.
Ndio.
Kwa hiyo imewahi kunitokea ni kwa sababu tu nilikuwa natembea na nguo za ziada kwenye gari.
Ndio.
Imewahi kunitokea nahitajika kwenye kipindi na sina access, sina nandia kwenda kubadili.
Kwenda kubadili.
Kwa hiyo nikachukua nguo nilizokuwa na kwanza nikaingia kwenye bafu la studio angalau nikajiweka sawa, nikaingia. Kwa mtu ambaye alitizama siku hiyo hawezi jua hata kwamba nilikuwa natoka shambani. Sasa sisi ambao tuko kwenye kilimo na ambao tumechagua kuwa kwenye kilimo, tunapaswa tubadilishe mtizamo wa vijana wengi.
Na ndiko actually ndio nataka kuja hapo, vijana na kilimo.
Wasikione kilimo kama ni adhabu, wasikione kilimo kama ni utumwa. Na hata viongozi wetu, na hili labda niliseme hapa, wengi wanapostaafu ama wanapotumikia taifa, wakiulizwa baada ya umelitumikia taifa hili kwa muda mrefu, nini utaenda kufanya? Atakwambia naenda kufanya kilimo. Au kulikuwa na
Mfano mzuri tuna mzee wetu Mzee Pinda, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mzee Pinda.
naam, naam,
Mwalimu Nyerere na alima. Mimi nimetokea nimeenda kijijini kwake, walinisimulia kusema kweli.
ndio, naam,
Wakanionyesha sehemu alivyokuwa akilima tangu hata akiwa rais akienda likizo alikuwa analima. Mzee Pinda amekuwa mojawapo mfano mzuri sana.
sawa sawa. Toka akiwa kiongozi.
Alijiita mtoto wa kilimo, mtoto wa mkulima, mtoto wa mkulima, na sasa hivi tunamuona kwa vitendo.
Naam.
Yeah.
Sasa kuna mtizamo unajengwa na kwa vijana wengi. Unajua sauti ya kiongozi inafika mbali.
Ndio.
Kuna viongozi ambao kutuambia
Wanaitwa influencers kwenye tafiti hizi tunawaita wazee ufunguo.
ndio.
Yeye akishazungumza akasema kilimo is cool, kilimo ni vizuri, vijana watamuelewa.
Naam. Naam. Sasa kulikuwa na misemo hapa kwamba umeshindwa maisha ya mjini, nenda kijijini ukalime. Kwa hiyo ile sauti inaenda mbali kwa kijana aliyeko chuo leo mwaka wa kwanza, wa pili, ama tu yuko wa kusoma, anaamini kumbe kilimo ni shughuli ya mwisho baada ya shughuli zingine zote kushinda.
Ndio.
Hii mentality kwa vijana imeathiri sana. Hata mimi nakumbana na wewe unaniambia nilime, viongozi wao wanakuambia kama umeshindwa maisha ndio uende ukalime. Kilimo sio shughuli ya mwisho ya kufanya. Kwanza kwa historia ardhi ilinenewa baraka na neema, japo ilikuja ikalaaniwa, lakini kimsingi Kilimo kinapaswa kianze kufanywa na ukiwa vijana.
Yani duniani kati ya kazi ya kwanza kabisa kufanyika ni kilimo.
Ni kilimo.
Ni kilimo.
Ndio.
Hatuwezi siwezi tu kutajia mwanzo ngapi, lakini baba paroko kule atatusaidia.
Ndio. Kiukweli iko hivyo. Kwa hiyo lazima watu kama sisi vijana wenzangu wanaofanya huduma kama mimi, tunatakiwa tuonekane, tutoke kwenye muonekano wa kuwafanya vijana waone kilimo ni cool. Kilimo sio adhabu. Mimi naenda shambani, nina Biblia wakati mwingine. Wakati mwingine inakulazimu kwa ajili ya kuinspire, kwa sababu vijana wenzetu wengine ni matomaso. Umuoneshe kwamba toka umekuwa kwenye kilimo umefanikiwa kwenye nini, kitu gani umefanya. Sasa kuna maendeleo kwenye kama vitu na kuna maendeleo kama huduma. Umuonyeshe kwamba kwenye vitu nina hiki na hiki, kidogo inaanza kumimpress. Lakini
Lakini Luka, kuna kitu cha kufanya kabla hatujafika hapo. Yaani mimi kijana kabla sijaamua kwenda kulima, kuna kitu lazima nifanye kwenye hicho kilimo, na kwenye tafiti zangu, kwenye maandishi hivi, unaona ukimekanize kilimo, mimi nisianze tena kuchukua jembe lile nikalima kwa mkono, nikifanya ma irrigation haya anafanya Laswai na wengine na wengine na wengine na kina Mrutu, ni hicho ndicho kitakachonivutia ukiniwekea labda ma green house pale.
Ndio.
Lakini ukiniambia nikalime kama walivyolima mababu zangu, mvua zangu, jua langu, nilime jembe la mkono lile lile lile, kidogo nitakuona kama vile yani hiyo, na mimi nimesoma mpaka madigrii yote, nitasema hapana.
Ndio. Ndio.
Ukinionyesha vitu kama alivyofanya Mheshimiwa Waziri Bashe juzi juzi hapa, drones zile alitumia kwenye ile shamba la serikali Dodoma pale kumwagilia, kuweka mbolea na hivi, ndicho kinachowavuta vijana. Tuzungumze ukweli.
Na ndio uhalisia huo, na ndio maana nikasema lazima tuangalie namna ya kufungamanisha sekta ya fedha na kilimo. Ukisoma sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 inaonyesha nguvu kazi ya nchini watu milioni 25, lakini watu wanaozalisha kwenye uchumi ni watu milioni 18.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo toka mwaka 2012 na leo tuko 2021, kuna namba kubwa sana ya vijana wameongezeka.
Takwimu mpya za Mama Albina Chuwa za mwaka 2022 kwenye census labda zitarekebisha fulani hapa.
Ndio. Naam. Kwa hiyo unaongelea taifa letu lina vijana kwa kutumia sensa ya 2012 watu milioni 7 wakiamka asubuhi hawana wanachozalisha kwenye uchumi. Hili ni tatizo kubwa sana kwenye uchumi.
Na ardhi imejaa huko.
Tanzania tuna hekta milioni 44 zinazofaa kwa kilimo, lakini zilizotumika mpaka leo ni hekta milioni 10.8. Tanzania tu
Huwa naita ni sleeping giant, ni dude kubwa lililolala, lakini lazima tujue huko ndani kuna reserves, kuna nini na nini, lakini hata yale yanayobaki bado mimi natizama tu hata mitaani kwangu huko.
naam, naam. Ndio.
Unajua kama siku hizi tulivyoenda, mimi nimekuja shambani kwako pale na sehemu nyingine nyingine.
Ndio.
Kusema kweli, kwa dunia leo huhitaji eneo kubwa sana kusudi kuzalisha.
Kubwa kufanya kilimo.
Aha.
Kwa hiyo haya maeneo nafungamanisha ardhi iliyopo. Sisi tuna hekta milioni 29.4 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji.
Ndio.
Hatujatumia hata hekta milioni 1.
Oh.
Serikali inatuambia mpaka 2025 tutafikia hekta milioni 1.2 kwa hiyo tume ya umwagiliaji.
Ndio.
Tutatumia miaka mingapi, Profesa, kutumia hekta milioni 10 kwenye eneo la umwagiliaji?
Ndio.
Wakati wenzetu Misri wanatumia maji ya ziwa Victoria kwa maana ya mto Nile, sawa, kumwagilia kwenye mashamba yao, na wanasifika kwa kuuza spice duniani.
Mto Nile. Ndio.
Kwa nini sisi tusitumie maji tulio?
Israeli imejaa mawe kwenye kilimo, wako mbali sana.
Angalia wanavyozalisha. Sasa lazima tunapotaka kuwasaidia vijana tuangalie. Mwalimu alituambia ili tuendelee tunahitaji ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Mimi nabaki kwenye ardhi na watu. Tanzania ina vijana wengi ambao wanaweza kuzalisha. Ardhi ipo, wanakoswa fedha, wanakoswa maarifa ya kuwekeza kwenye kilimo.
Lakini mi nafundisha ujasiriamali na nini, fedha zipo za kutosha. Tanzania Agricultural Bank tena sasa hivi wana CEO mpya, mwanafunzi wangu yule baada ya Jafet, mabenki yote yana fedha.
Mpya. Ndio.
Mnayo mawazo mazuri ya mimi kukupa fedha?
Makubwa, makubwa ni
Mawazo yanayofanya kazi au mawazo yale, naomba mnisamehe tu, sina shida nao, au yale mawazo ya motivational speaker.
ndio. Na hapana.
Nilianza na nyoya moja, ndio hao kuku 200 unawaona hapa sasa hivi.
Hapana profesa, mawazo yapo makubwa, nikianzia na mimi.
Sawa.
Yaani mimi niliyeko hapa, watazamaji wanaotufuatilia, mimi ni mfano.
Mhm.
Nimekuja na wazo la kuanzisha ufugaji wa samaki. Nikupe mfano huko zaidi kabisa profesa.
Sawa.
Toka 2018. Sikutaka niliseme ili, nataka niliseme ili kukuonyesha kuna shida mahala.
Ndio.
Plani yangu ya ufugaji wa samaki ilikuwa nifuge samaki 100,000.
Ndio.
Ingetengeneza ajira, lakini turnover ya ile biashara ingekuwa na 1 bilioni kwa mwaka.
Kwa maana ya faida.
Unanielewa profesa?
Sasa hapo ndio naanza kuona sijakuwa natufanya motivation speak hapa. Samaki wangapi sore?
Samaki 100,000.
Sawa.
Sawa? Nilikuwa na plani kufuga nisato, lakini kwenye hiyo hiyo sangala afugwi.
Mm. Mm.
Mimi nilitaka kuja na utafiti wa kumfuga sangala.
Mm.
Najua kuna profesa mmoja huko Uganda alianzisha hiki kitu, lakini mimi pia niliplani kuja na hiki kitu.
Aha. Mm. Mm. Ndio.
Sasa nataka kukuonyesha eneo nililokwama.
Mm.
Nimekwama kwenye vibali.
Vibali.
Umenielewa?
Pamoja na kuwa na tuna blueprint sasa hivi.
Naam, yenye ukwasi karibu wa dola za Kimarekani bilioni 75 huko.
Ndio. Mm.
Sawa, nimekwama kwenye vibali toka 2018. Mimi ni Mtanzania, mimi ni kijana.
Mm.
Swala la kukwama moja, vibali vya kuwekeza, kwa sababu unapotaka kuanzisha ufugaji kwenye vizimba, kwenye ziwa Victoria, maana yake lazima serikali ijiridhishe, inaenda kukupa eneo la ziwa, uwe unamiliki eneo la ziwa.
Vibali vya nini? Vya Aha. Mm. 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 Mm.
Kumbuka ziwa ni mali ya serikali.
Mm. Ah, ndio.
Kwa hiyo zipo zile hatua za vibali.
Mm.
Sasa hatua tunapaswa kuzifuata kwa sababu ndio sheria na kanuni tulizojiwekea.
Mm. Mm.
Lakini unapokuwepo ukiritimba wa vibali, hiyo ni changamoto nyingine, na ndicho nachokimaanisha. Lakini ukiritimba unaweza usiwepo, gharama za vibali zinakuwa kubwa. Mfano, ukichukua kwa haraka haraka profu, vibali mimi mpaka hatua niyofikia na kwamba vitakako nipelekea na mizunguko yote, ninahitaji kati ya milioni 8 mpaka milioni 10 kwa vibali tu.
Mm. Kwa vibali tu. Hapo hujawekeza, maana yake hujaanza kuvuna chochote.
Hapo sijawekeza, hata vile vifaa sijanunua.
Ehe. Mm.
Sawa, mimi sina collateral.
Labda kwa faida tu, maana mtu hapa atasema tunazungumzia vibali gani nyinyi vijana hapo? Wewe huyu kijana na huyu mzee. Mada tunazungumzia umuhimu wa kilimo katika uchumi na biashara, na hasa tunajikita tufanye nini kuondoa changamoto zilizopo. Sasa katika mjadala Lucas anatoa ushuhuda.
Ndio, ndio.
Ehe. Kwa vibali 800,000 tu. Hapa milioni 8, milioni 8.
Milioni 8 mpaka milioni 10.
Oh, hatujazungumzia mtaji, hatujazungumzia nini?
Kuna taasisi moja tu ilikuwa inanihitaji mimi nitoe milioni 4 kwa ajili ya vibali huku.
Ndio, kwa ajili ya vibali. Wanafanya nini pale? Kibali si muhuri tu unagonga hivi. Na tusishangae pengine
Ndio hiyo nayokuambia profesa kwamba vijana sio tu wanaongea, kuna sehemu wanakwamishwa pia.
Aha. Sawa.
Na nikasema nisitolee mfano mtu wa mbali, nijitolee mimi mfano mwenyewe.
Yeah. Sawa, sawa. Na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu amezungumza sana masuala ya mazingira ya biashara na uwekezaji.
Ndio.
Binafsi nimeandika sana kusema kweli, mazingira mazuri, marafiki ya kuwekeza, ya kisera, ya kikodi, all those.
Ndio, ndio, ndio. Naona, nasoma.
Tuendelee na mfano wako.
Kwa hiyo huu mfano tu wa vibali umenifanya mpaka aliyekuwa mkurugenzi wa TPSF wakati huo Simbeye, nikamwambia kama mwekezaji, kwa sababu najitambua kama mwekezaji, nilivyokuwa naenda kuomba lile eneo serikali ya kijiji niliita kwa kama mwekezaji, wakaniuliza wata benefit nini na ule mradi, na mpaka leo nashiriki kwenye mambo ya kijamii ya kijiji kile, wakati hata mradi sijaanza.
Simbeye. Mm. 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 Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Wakitaka kujenga
Ofisi ile kujenga bati nini.
watataka mifuko miwili mitatu ya simenti. 2018 mpaka leo ningekuwa nimetengeneza ajira kiasi gani?
Mm.
Ningekuwa nimeingiza fedha kwenye uchumi wa nchi kiasi gani?
Ndio.
Ningekuwa nimeokoa afya kwa maana ya kula samaki kwa Watanzania wenzangu kwa kiasi gani?
Mm. Na kuokoa samaki tunaonunua kutoka nje.
Naam, lakini ule mradi ulikuwa lengo yake pia ni kuwa shamba darasa.
Mm-hmm.
Mimi natoka kwenye familia ya wavuvi.
Ndio. Aha. Mm.
Ndugu zangu wengi wanaamini ule uvuvi wa kwenda kuvua na nyavu.
Mm.
Kuna tofauti ya kufuga na kuwinda.
Sawa.
Ukienda na wavu unaenda kuwinda, ndio maana unaweza ukaenda na nyavu 100 ukapata samaki wawili.
Mm.
Ukifuga Akifa samaki mmoja.
Sasa nyavu mia unaendaje nazo? Nawe una maneno mengi.
Mimi nimetoka kwenye uvuvi, Profesa.
Okay, sawa.
Ile boti unayoiona inaenda kuvua kwenye ziwa Victoria ina nyavu 80 mpaka 100.
Okay.
Wakianza kudondosha hapa nyavu wanaweza wakafika Mapinga. Ndio maana wanaanza kurudisha zile nyavu alfajiri.
I see.
Umeona?
Na hiyo inaturudia kule kule kwenye Profesa Mkenda angesema kwenye tija.
Naam.
Umekuwa busy with no business.
Yes. Kwa nini uweke nyavu 100?
Umetoka jasho ya
Na ndio maana nikasema ule mradi utatumika kwenye ziwa Victoria kama shamba darasa.
kama shamba darasa.
Kwa hiyo tija ya ule mradi ilikuwa ni kubwa. Lakini Profesa, tulizane mimi na wewe. Kuna kina Mrutu vijana wenzangu, kuna Engineer Laswai, kuna mimi.
Na wote nimefanya nao vipindi hapa.
Sawa.
Mrutu tumezungumza naye kilimo tunafanya, Laswai tumezungumza masuala ya irrigation na nini na nini.
Ndio. Irrigation. Sasa tulizane sisi angalau leo kina Malembo, kwa sababu tuko kwenye industry tuna unafuu. Tumchukulie yule kijana amesoma aquaculture, akaona ule mradi ni mzuri, akajiandikia andiko la mradi, sawa, akataka aende benki ya kilimo, lakini benki ya kilimo wakamhitaji awe na collateral, sawa, kama zamana.
Ndio.
Akatoka hapo akaenda kule kwao, labda akatafuta eneo, labda anatoka ziwa Victoria, anayo milioni 10 ya kwenda kulipia hivyo vibali.
Hapo mtaji bado, sio?
Hapo mtaji bado. Haya, benki inamwamini kwamba wewe tutakupa sasa na mradi wako wote, labda unahitaji milioni 50.
Ndio.
Tutakupa milioni 50. Hatukujui. Na huyu kijana hana hela ya kuanzisha hata ofisi, ana wazo.
Na hana hata kwake.
Sasa tunafanyaje kwa ushauri wangu? Kwa sababu mwisho wa siku tusilalamike, tuje na solution.
Tusilalamike, ndio.
Taasisi za fedha sasa hivi zitoke kwenye kufikiri mtu aende na mradi ndio wamwamini kumpa pesa. Zitafute watu wenye mawazo, wapeleke mawazo, waajiri watu wa riski, waangalie Malembo anataka kufanya cage farming. Watu watafiri watuambie riski. Watu watafiri ni taasisi iliyo ya serikali.
Sawa. Yeah.
Riski ya eneo analotaka kuwekeza Malembo ni lipi? Ni ipi? Watu wa NEMC watuambie. Tulete mtu wa bima. Basi tunamwambia Malembo, hii project itakuwa Malembo with TADB.
Sasa kijana, yote hayo si NEMC akija ana PDM zake itakukosti, TAFIRI ana PDM zake zitakukosti, kuja sijui environmental impact assessment, atakuja nani nani nani, si ndio hiyo tena tunarudia kule kule kwenye gharama.
Naam. Ndio. Tunarudi kule, mimi naenda kwenye way, kwenye solution kwamba tunafanyaje.
Sawa.
Mimi nina wazo, sina hivi vyote.
Sawa.
Pale Benki ya Maendeleo ya Kilimo liwepo dawati la vijana.
Aha.
Tena ni mshauri mkurugenzi mpya aliyepo kwenye ile benki. Iruhusu vijana wapeleke mawazo ya biashara. Kwenye lile dawati wawepo watu ambao ni wataalamu wa kuangalia riski za miradi. Kwenye miradi 100 itakayopelekwa, miradi 10, na hii sio ya kilimo, na hii sio tu kwenye kilimo, hata benki zingine kwenye teknolojia na maeneo mengine.
Ndio.
Waangalie kwenye hizi miradi 100 iliyoletwa na vijana, miradi 10 tunaiona inaweza ikafanya vizuri. Kwa hiyo benki inamwambia yule kijana, tuna inject hela hapa, wewe ndio utakuwa owner wa mradi, lakini kila single cent inayotumika kwenye mradi itakuwa remote na benki. Mwisho wa siku ule mradi ukifanyika ukaleta matokeo, benki itapata fedha yake na pasenti yake. Kijana huyu atakuwa amepata profit ambayo itamfanya aendeleze mradi wake na kusaidia watu wengine.
Maana yake unaniambia benki iwekeze pamoja na wewe kijana.
Naam,
Mimi kwa business yangu mimi kama benka sio kwenda kufuga samaki kijana.
ndio. Tubadilishe sasa mfumo na sera yetu. Ndio maana nikasema awali, NBS wanatuambia kuna wakulima makini milioni 8.8. Hawa wakiwa na save hata 20,000 20,000 kwenye uchumi, hiyo ni fedha nyingi. Lakini kingine hapo Prof, lazima tujiulize, Tanzania tuna benki ya wakulima ama tuna benki ya maendeleo ya kilimo? Ni vitu viwili tofauti. Benki ya wakulima, hatuna benki ya wakulima, na ndio maana wakulima,
Na wala hatuna benki ya vijana. Kuna time iliwahi kuzungumza benki ya vijana pale.
naam, na yenyewe haipo.
Hebu niambie, ehe, maadam tuna tu. Kwa hiyo nataka kusema benki ya wakulima pengine ingekuwa ni suluhu.
Naam.
Kwa vipi? Kwa sababu benki ni benki, benki ni benki.
Kwa namna gani? Benki ni benki, lakini
Kama nakupa fedha, nitataka fedha zangu na faida juu.
naam.
BOT zile conditions bado lazima tuende nazo, mtaji na nini na nini.
Kwa hiyo sina hakika, sasa uniconvince, sina hakika kama kuwa na benki ya wakulima ndio suluhisho. Tumekuwa na benki ya walimu, sitaki kuzungumza, tuna benki ya vijana, tumekuwa na benki za nyumba nini. Niambie, hiyo benki ya kilimo ina tofauti gani na benki ya maendeleo ya kilimo?
Ukienda nchi inaitwa India, kuna jimbo linaitwa Punjab. Ni jimbo ambalo lina wakulima wengi sana.
Ndio.
Na tuliona hapa kati ya kitu kilichotikisa India ni wakulima waliandamana, na waliandamana na matrekta.
Niliona.
Kwa hiyo siasa ya India lazima ujue namna gani utawasaidia wakulima.
Sawa.
Leo tunaona tatizo la kupanda,
Uzuri hapa hata matrekta hatuna, kwa hiyo hatuwezi kuandamana kwa trekta.
hatuwezi kuandamana na trekta.
Karibu.
Leo tunaona, nakupa mfano huu na narudi huko kwenye hoja ya msingi.
Sawa.
Kupanda kwa bei ya mbolea kumetoka kwenye soko la dunia. Lakini India serikali yao imenunua mbolea nyingi kwa sababu ya kuogopa hali iliyonao. Kwa naamini miaka 10 20 Watanzania tutakuwa tunaiona.
Usikwepe hoja ya msingi. Usikwepe hoja ya msingi.
Naenda huko Profesa. Ninatoa mfano wa India kama nchi iliyoendelea kwenye kilimo na wana benki hizo.
Sawa.
Sisi leo ukitaka kulima nyanya, sawa, unahitaji siku 90 ndio uone kile ulichokiwekeza pale.
Ndio.
Benki zetu nyingi ni za biashara. Ukienda leo tarehe
26.
26, tarehe 26 ya mwezi ujao unatakiwa urudishe rejesho. Maana yake kama ulikopa milioni 10 kuipeleka shambani, unatakiwa utenge milioni 3 kama marejesho yako ni wastani wa milioni 1. Marejesho 3, kwa hiyo shambani inayoenda ni milioni 7. Sio milioni 10, lakini unapeleka milioni 7 kurudisha marejesho ya milioni 10. Kwa unatumia milioni 3 ambayo ilikuwa kwenye plani ya kwenda kuzalisha kuanza kuirejesha kabla haijatengeneza faida. Sawa. Kwa tuna benki sio kwa ajili ya kilimo, na ndio maana vilimo vingi matokeo yake unaanza kuyaona siku 90.
Hicho ulichosema ni kwenye commercial bank, ni kwenye benki za biashara, lakini benki za maendeleo ndizo tunasema ni long term, zinakupa muda mrefu.
Ndio. Sasa tunarudi huko kwenye benki ya maendeleo.
Ngoja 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 ngoja.
Naam.
Benki ya biashara ndio inataka, ni kama vile vikoba, umekopa wiki ijayo rejesha rejesha, la sivyo tunakuja kushika mafriji yako na hivi. Benki ya maendeleo ambayo tunayo, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, Agricultural Development Bank, ni long term.
Ndio.
Sidhani kama nawekeza leo alafu naanza kesho, inatupa hiyo grace period pale.
Sasa narudi huko huko. Sijakwepa swali lako. Nilitaka nitoe mfano wanaotufuatilia wajaribu kuelewa na kuona.
Sawa.
Hii ni benki ya maendeleo. Kwa hiyo inasaidia kwenye value chain yote. Lakini lazima kama benki, na hii sera ipo kwenye hiyo benki. Bahati nzuri ninaongea vitu ninavyovifuatilia.
Sawa.
Leo vijana ili wakakopeshwe pale wanatakiwa waende kikundi watu watatu mpaka watano.
Ndio.
Sawa? Sasa niambie Prof, kwenye hali ya kawaida mkulima, mimi natoka kijiji kinaitwa Nyanguge, wilaya ya Magu. Sawa? Wakaungane wawe watatu, watano. Sawa?
Ndio.
Waende wapeleke wazo lao kwenye benki ya maendeleo ya kilimo. Benki yenyewe iko kama kilomita 45 kutoka kijijini kwangu mpaka kuifikia.
Ndio.
Sawa? Hilo nao ni tatizo jingine. Na ni benki ambayo inatakiwa iwasaidie hawa wakulima.
Vijana wa kisasa watakwambia si wafanye online. Tuendelee, najua.
Umeona? Na mimi sio tu online, nina mawazo mbadala kwenye hilo la benki.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo bado utaona kwamba kuifikia benki ni changamoto. Lakini utaratibu, leo kuna mawazo mengine sio ya kikundi, ni mawazo mimi mfano wazo langu la kufuga samaki sio kikundi, natakiwa lisaidiwe mimi kama
Na kati ya tabia za ujasiriamali, kusema kweli, nasema mjasiriamali kimsingi ni mbinafsi, kimsingi kabisa.
Naam.
Hizi group dynamics ina mambo zake vile vile, unajua eh?
Naam. Ehe. Sasa ukiangalia, nenda leo hata mkurugenzi Benki ya Maendeleo ya Kilimo na challenge hapa, waje watupe takwimu za toka benki imekuwepo imekopesha vijana wangapi. Wanaoonyesha ni general wamekopesha wakulima wangapi, sio vijana wangapi.
Ndio.
Kwa hiyo aim ya benki inaweza ikawa ni kwa wakulima wote, lakini sio vijana. Hapa ikumbukwe tunaongelea namna ya kuengage vijana kwenye kilimo ili wazalishe kwa ajili ya kukuza uchumi.
Lakini pengine shida ni nyie vijana.
Ukikopeshwa wewe kijana, unataka kwanza kwenda hujawahi kununua hata Vitz, unataka kununua kwanza Vitz kidogo, utambe tambe pale mjini kidogo.
Na hilo ndio nimelisema, njia nzuri ya kufanya, benki ibadilishe sera zake, isikupe hela wewe.
Sawa.
Mimi hata hii vyote hivi ni kwenye uchumi na vijana.
Sawa.
Mfano leo mimi naweza nikazishauri halmashauri kwa ajili ya hii mikopo ya vijana, isiwape vijana fedha. Kama huyu anataka kuintroduce teknolojia fulani, imnunulie hizo facility, imwekee watu wa kufanya monitoring na evaluation, imwekee watu wa kuwajengea uwezo wa kibiashara. Wewe ni profesa wa uchumi, nchi hii watu wengi ni wajasiriamali, lakini hawana principles za ujasiriamali.
Sawa, sasa kule halmashauri, mheshimiwa mkurugenzi pale sasa unamwambia mimi nahitaji trekta, kwa hiyo mheshimiwa akaninunulie trekta. Huo sio utaalamu wake. Ile trekta ikishakuja kwenye swala la marejesho, mimi naweza nikachomoa, sifundishi watu ukorofi, lakini vitu nimewahi kukutana navyo kusema kweli. Nachomoa huko toki na tiki moja, naambia trekta lako hilo bwana limekufa.
Yaani mantiki yangu ni nini? Tunapaswa tubadilike. Mkurugenzi sio mtaalamu, lakini halmashauri inaweza ikaingia makubaliano na Malembo Farm ambaye atatoa ujuzi wake kwenye kilimo, Profesa Ngowi ambaye atatoa ujuzi wake na monitoring kwenye biashara.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa single cent inayotoka kwenye manispaa, kama anatakiwa kulipwa Malembo, alipwi yule kijana, anaambiwa tumemlipa Malembo kwa ajili ya hiki na hiki ulichokiomba.
Kwenye benki kuna kitu kinaitwa ecosystem farming.
Naam.
Yaani ule mfumo wote ule,
Ndio.
mtu wa mbegu anapewa mbegu, mtu wa mbolea analipwa, mtu wa trekta analipwa. Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku hamna kudefault kusema kweli.
Sasa naam, na ndicho hicho nilichokuwa nakimaanisha. Nina eneo Gairo nataka kulima nyanya.
Ndio.
Interest nimekuwa na muandalia mkakati mkuu wa wilaya pale kwamba hata manispaa kama kuna watu wanaonekana wengi labda 20% wanaotaka kufanya kilimo ndio wanakuja kukopa hizi fedha kwa ajili ya vijana, wasipewe fedha. Tujue ni watu kiasi gani wanalima mazao gani kwenye maeneo gani. Kama hawa wanahitaji irrigation system eka 10, engineer fulani aje install irrigation system, alipo yeye kama yeye.
Naye pia hapa haina tatizo. Sawa. Alafu alipwe yeye kama kijana asipewe.
Malembo Farm sijui njoo fanya capacity building, wapandie hawa na nini, sawa, haya monitoring na nini.
Sawa.
Kwa wale vijana wakija kuvuna wakaenda kuuza, sawa, bado wanakuwa control. Serikali inapata fedha yake na wao wanapata fedha, lakini wakati huo huo wamejengewa uwezo wa kusimamia biashara zao. Kwa hiyo tunaondokana na kumlalamikia kijana kwamba akipewa hela ananunua IST.
Ndio.
Yaani akanunue IST, akanunue kiwanja kinachotokana na faida ya kile alicho.
Na tutakuwa tumeshamfundisha kule kwenye financial management, eh?
Naam, ndicho ninachokimaanisha.
Ndio.
Kila mwaka Prof, watu 800,000 mpaka milioni wanaingia kwenye soko la ajira. Hawa ni 10% hadi 12 tu ya walio na uhakika wa kupata ajira. Sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi ndio sekta ambayo inaweza ikawaajiri vijana wote hawa. Na ikumbuke vijana, niwaambie, kuna tofauti ya ajira na kazi. Ajira ni chache na zina masharti. Kazi zipo nyingi. Waje na hii najitolea kwa heshima yako kwenye hiki kipindi.
Nashukuru sana.
Nafasi kwa vijana, najua watakuja wengi, lakini tukipata hata vijana wawili waje watushuhudie baadaye kwamba kupitia kipindi cha Profesa Ngowi na Malembo nilinyanyuka kiuchumi.
Ndio.
Waje wiki moja nzima nitawafundisha mazao ya kilimo biashara for free. Hawa tunatoa fursa hii, sawa?
Ndio.
Mazao ya mboga mboga 10, ufugaji, kila kitu, program yote tunayofanya. Lakini hatutomwacha hivi. Kama ana eneo tutampa mbegu, sawa, aende akapande, azalishe.
Ndio.
Hata kama ataanza na mchicha nusu eka, eka moja, tumfundishe namna gani anaweza akakuza mtaji wake kwa kusaidiwa na hiki kipindi.
Ndio.
Kwa hiyo hilo nimelitoa pia.
Sasa tunamaliza. Na mumchimbie matuta kama ile mlikuja kunichimbia mimi.
Naam.
Asante. Nashukuru sana Lucas.
Asante sana. Asante sana.
Tungehitaji kipindi cha 3 na cha 4 na cha 5, lakini muda. Unajua ni vizuri tukaacha hata chakula ukila alafu bado ukabakia na njaa.
Ndio.
Ndio kila kilikuwa chakula kitamu sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Ndugu watazamaji, mnaona kipindi moto moto, shida yetu ni muda. Ukiwa na Luka unahitaji masaa 3, 4, 5 kusema kweli.
Kabisa.
Ya, lakini ndio hivyo.
Kipindi kama kawaida kimeletwa nami Prosper Ngowi, mtafiti mshauri elekezi katika uchumi na biashara. Jitambulishe tena mara mwisho tumalize kipindi.
Naitwa Lucas Elias Malembo, mkurugenzi na mtendaji mkuu wa taasisi ya Malembo Farm.
Asante. Bado tunaagana design hapa.
Asante. Asante sana.
Nashukuru.
Asante.
Nashukuru.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.